Mama Samia inang'ara ng'ara. Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara.
Welcome, dear visitors, at Mtakuja Pre-Primary School, where dreams come true, where dreams come true. We all praise you, Mama Samia. We all say thank you.
Kwa majina naitwa Fatuma Pawa, mwalimu kiongozi shule ya awali na msingi Mtakuja. Shule ya awali na msingi Mtakuja ni shule mpya iliyojengwa kwa programu ya Boost 2024 2025. Shule ya awali ya Mtakuja thamani yake ni milioni 309,900,000 kutoka Boost. Shule ya mkondo mmoja. Shule ya mkondo mmoja ina madarasa 7 ya msingi, madarasa mawili ya mfano ya awali, matundu 6 ya vyoo na michezo ya awali, jengo la utawala. Shule hii imekamilika na tayari imesajiliwa. Kwa mwaka wa masomo 2025 tuna wanafunzi wa darasa la awali mpaka darasa la 3. Lakini shule hii ukamilikaji wake, mkurugenzi wa halmashauri ya Manispaa ya Kibaha aliongeza pesa ya mapato ya ndani kwa ajili ya kuboresha mazingira ya awali kwa kujenga ukuta na fence.
My name is Isaac Jeremiah Msuya. I'm here to talk about my morning speech. Welcome, dear visitors, at Mtakuja Pre-Primary School, where dreams come true. Thank you, Mama Samia, for building our school. We all say thank you.
Sajat Miriam Kavilwa ni mkazi wa hapa Pangani na ni mzazi na mtoto katika shule yetu ya Mtakuja. Kwa kweli tumenufaika sana na huu mradi na tunashukuru sana halmashauri yetu na Mama Samia kwa juhudi za kutuwekea shule yetu hii hapa. Kama mnavyoona shule yetu inapendeza. Tunatoa michango nafuu kabisa ya uendeshaji wa shule kwa sababu unajua kama maisha yetu sisi wakazi wa huku Pangani na baadhi ya wananchi kipato chetu ni kidogo, kwa hiyo tulikuwa tunapata shida, hatuwezi kuwapeleka watoto wetu katika mashule ya maada makubwa, lakini hapa tunachangia mchango kidogo kabisa kwa ajili ya uendeshaji wa shule. Mwanzoni kabla ya kuwepo na shule hii, watoto tulikuwa tunatafuta shule za serikali hizi za Kiingereza. Kwa hapa iko moja tu ambayo iko mkoani. Kwa hiyo watoto walikuwa wanatembea karibia kilomita 6 kwenda katika hiyo shule huko mkoani.
Kwa majina naitwa Mwalimu Ramadhani Adamu, ni ndio msimamizi wa Msangani 2, ambao shule hii ujenzi ulianza tarehe 30 mwezi wa 8, ambapo iliingiziwa fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule hii mpya Msangani 2 takribani milioni 528.9 ambazo zilikuwa kwa ajili ya kupunguza kero za wananchi, haswa wanafunzi ambao walikuwa wanatembea umbali wa kilomita 10 hadi 16 kupata shule iliko. Lakini sasa hivi kutokana na jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kupunguza hizo kero za wanafunzi, na sasa hivi wanafunzi wanatembea umbali wa kilomita 2, wengine 4, mwisho kupata masomo yao.
Naitwa Janet Victor Mbaga, nasoma shule ya Msangani 2 Sekondari. Najisikia furaha, najisikia vizuri kusoma katika shule hii. Cha kwanza, shule hii imeturahisishia umbali kutoka nyumbani mpaka hapa, imekuwa ni karibu kuliko tulivyokuwa tunasoma kwenye shule za mbali. Tulikuwa tunatembea kilomita 3, 5 ambazo zilikuwa zinatupa changamoto sana, hususan kwa sisi watoto wa kike. Palikuwa kuna vishawishi vingi ambavyo tulikuwa tunakutana navyo barabarani, ila kwa sasa tunamshukuru sana Rais, ametujengea shule karibu, imetuwezesha sisi kufika shule mapema, imetuwezesha sisi kuendelea na masomo yetu. Mimi kama mwanafunzi wa kidato cha pili Naahidi tutasoma vizuri, tutafanya bidii zetu zote na tutafaulu, hatutamwangusha rais.
Kwa majina naitwa Haikalu Hussein, ni mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya sekondari ya Msangani 2. Kama unavyotuona hapa, tuko darasani, tunaendelea na masomo kama kawaida. Vitabu vipo vya kutosha na mazingira ni tulivu kwa ajili ya masomo kuendelea hapa darasani. Najivunia shule hii, shule ni nzuri na tunampongeza Rais wa awamu ya sita, Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na serikali yake kwa ujumla kwa kutuletea huduma hii nzuri kwa ajili ya wanafunzi kujisomea hapa shuleni. Na huduma hii ina manufaa sana kwetu, kwani inaturahisishia masomo kuendelea hapa darasani na umbali kwa wanafunzi kupungua kuliko shule iliyokuwa mbali na hapa. Tunachukua kilomita 3 kutembea kutoka nyumbani mpaka shuleni.
Kwa majina naitwa Mwajuma Abdalla Makuka, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Msangani. Ndio. Tupo hapa kwenye eneo la shule yetu hii, shule mpya inajulikana kwa jina la Msangani 2. Shule ambayo tulipata pesa kutoka kwa mama yetu mpenzi, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, zaidi ya milioni 528 na change change hivi. Shule hii imejengwa ikiwa imekamilika, ina madarasa 8, zaidi ya 8, ina maabara, ina ofisi za walimu, ina vyoo vya wasichana na wavulana. Mafanikio ambayo tunayaona ni kwamba awali tulikuwa hatuna shule ya karibu kama hii. Tulikuwa tunatumia shule ya Msangani Government ambayo pia iko kwenye kata ya Msangani, lakini shule ile ina umbali kidogo kutoka ambapo tunacheki kula kwa mama mitano tena. Tunampenda sana rais wetu. Shule imependeza, watoto wana enjoy. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais sana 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 sana, na tunampenda sana. Tupelekee salamu zetu azisikie. Tunampenda sana, tutaendelea kumpenda.
Amechukua ameweka Vituo vya afya, amechukua ameweka flyover, ndege mpya, amechukua ameweka barabara vijijini. Amechukua.
Kwa majina naitwa Yohana Duwai na kaimu nafasi ya mganga mfawidhi kituo cha afya Kongowe. Kituo cha afya Kongowe kimejengwa kwa mapato ya ndani ya halmashauri kiasi cha shilingi milioni zaidi ya milioni 600 na shilingi milioni 225 kutoka serikali kuu imetumika kununua vifaa tiba. Kituo hiki toka kimeanza mwaka jana toka kimeanza 2023 mwezi wa 5 kimehudumia zaidi ya wateja 4,000 na kupunguza vifo vya mama na watoto na hivyo pia kupunguza gharama za usafiri kutoka kwa wateja wetu kutoka Kongowe kwenda maili moja kwenda kituo cha afya cha mkoani.
Kwa huduma bora za afya ya kinywa na meno, karibuni katika kituo cha afya Kongowe. Tupo kwa ajili ya kuwahudumia, nanyi mtafurahia huduma zetu. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Rahma Hamisi, nimekuja kwenye kituo cha afya, huduma zao ni nzuri, nampongeza sana Mheshimiwa Rais.
Ahmed Salim Abdallah, ni mwanakazi wa hapa Kongowe. Kwa hapo mwanzo tulikuwa tunapata changamoto ya hospitali, tukiwa tukiumwa tunaenda umbali mrefu kutafuta matibabu zaidi, lakini kwa sasa hivi serikali imeturahisishia, tumepata zahanati hapa. Tunashukuru sana serikali, tunakushukuru Mama Samia, asante sana.